Mimi nachokiomba TFF, tokeni hadharani, semeni mna bifu na Yanga, maisha yaendelee. TFF tokeni hadharani, muandike barua, mseme mna bifu na Yanga. Haiwezekani baada ya Yanga kucheza CCM Sokoine kudondosha alama ndo kiwanja kimeonekana kikizi vigezo. Oya wanangu, so fair. Kwani Yanga jamani, Yanga inatokea nchi gani? Sio Tanzania hapa. Haya mambo mnapaswa muwafanyie timu za kigeni, kwamba inapokuja timu ya kigeni isiende Benjamin Mkapa, iende kwenye viwanja kama vile, ili timu ya kigeni ikidondosha alama fresh. Mimi naomba niulize maswali mawili. Kwa hiyo kiwanja cha Sokoine Mbeya kimepoteza vigezo baada ya Yanga kusare kule. Yanga baada ya kudondosha alama mbili, kiwanja kimekuwa kibovu, hakifai kutumika. Na je, kwa nini msiache vilabu vingine vikaenda pale pale kucheza na venyewe vikakutana na ugumu kama waliokutana nao Yanga, ikiwezekana na venyewe vidondoshe alama vile vile kwa sababu ya uwanja mbovu? Uwanja umeonekana mbovu baada ya Yanga kudondosha alama mbili. Hii so fair. TFF na bodi ya ligi, sasa TFF mnaelewa mnachokifanya, na nyie mnataka kuharibu ligi ya NBC. Hii so fair. Sisi kama wadau wa mpira, mimi kama shabiki wa Simba nataka double standard. Nataka chama langu likacheze pale CCM Sokoine. Kwa sababu gani? Kama Yanga kacheza pale, kwa nini uwanja unafungiwa baada ya yeye kucheza? Ule uwanja wa Sokoine Mbeya, kabla hata ya kucheza Yanga, ulikuwa hauna vigezo vya kutumika kwenye NBC. Lakini kwa kuwa target yenu ni Yanga msimu huu akose ubingwa, mkaona TFF mpeleke ile mechi kule. Baada ya Yanga kudondosha alama mbili, mmesema kiwanja hakikidhi kanuni. Hii inanichekesha. Kwa hiyo baada ya Yanga kucheza kule na kuangusha alama mbili, kiwanja kimepoteza vigezo, kimekuwa kanuni zenu hazifanyi kazi. Lakini before ya Yanga kudondosha alama mbili, kiwanja kilikuwa kinakidhi vigezo na uwanja ulikuwa ni kama Old Trafford au Nou Camp. Yaani kiwanja kilikuwa kama kile cha Barcelona au cha Madrid kipindi mnapanga Yanga akacheza. Kilikuwa kiwanja kama kina vichuguu, kiwanja kikavu, kiwanja hakieleweki. Pasi unapiga hapa inaenda kule. Huu ni upendeleo na hii sio sawa.